Hiyo hiyo goma unaanza kuimba tena.
Nenda kwa watu wako.
Tulia.
Muktari.
Cool down. Ile tu Yanga nalia na refa. Yanga nalia na refa. Refa we. Pole bwana Godi Yanga.
Wewe ndio umekuwa kizungu.
Mimi sasa hivi kizungu leta goma. Yanga nalia na refa. Ndugu analia na refa. Pole ndugu yangu, ndo mpira. Mpira una matokeo ya kigaidi. Ulikuja na matokeo yako, lakini Azam na refa wakaamua matokeo yao. Ngoma zungu Yanga nalia na refa. Unaisikia, unajua nyimbo? Hiyo nyimbo unajua?
Mwambie imbe tena leo sasa. Kama una uchungu na mpira.
Lazima imbe. Juzi saliposti.
Kama
Juzi saliposti.
Kama una uchungu na mpira imbe na leo.
Subiri.
Hiyo mwambie mzungu wako imbe na leo.
Bwana msemaji wao. Msemaji wao.
Hiyo kwanza, hiyo aliimba ilikuwa imetokea tukio gani?
Sasa ifaa aliimba Zanzibar.
Baada ya dabi.
Aliimba mbili. Ziliimbwa mbili lakini.
Mwambie imbe na leo.
Ziliimbwa Yanga momo, ikaimbwa ya Simba.
Lakini kwa nini ya Simba ilitembea?
Mbona leo haitembea?
Sisi wajua sisi tulikuwa tumeonewa. Sasa leo wao wameonewa wao, ile nyimbo inawahusu.
Mwambie aimbe sasa.
Yanga nalia na refa kwa Mkapa hiyo. Mimi nalia na pole babangu, ndo mpira.
Wewe unawashangilia wamekufanyia.
Ndo mpira. Mimi wamenifunga. Lakini mimi nafurahi wao draw wamenipunguzia kilima. Kilima kilikuwa kirefu baba.
Wewe kuna kilima ambacho tumepunguziwa?
Mimi kimepunguzwa.
Kipi ambacho na kimodo?
Sikuwa nane. Sasa zimebaki ngapi? Sita. Nikicheza viporo vyangu nimemaliza. Yanga nalia na refa. Mimi lazima nifunge baba. Waliobaki wote naweza. Wote naweza baba. Yanga na wote kubai. Wote kubai.
Godi, vipi lakini mchezo wa leo namna ambavyo umeenda dhidi ya Azam?
Man of the match referee. Mchezo ulivyoenda, sisi tumetengeneza nafasi za kuscore, zipo ambazo zimezuiliwa kuwa offside, ambazo zilikuwa zinaweza kwa sisi kutengeneza goli, lakini iko nafasi ambayo tulitengeneza ambayo ilikuwa ni clear penalty.
Nilikwambia dede.
Kwa hiyo referee amezuia Yanga kupata matokeo ya alama tatu. Hakukuwa na sababu yoyote ya sisi kuzuiliwa na hizi timu za hapa. Timu za nyumbani hapa hakuna hata timu moja inayotumudu. Sisi tuna timu nzuri, unbeaten mechi 34. Tuangalie hapo mbele nani mwingine anaweza kaja akatuzuia. Mechi 34 hatujafungwa nyumbani. Na ni kwa sababu watu wengi wanatamani tuone Yanga inafungwa. Lakini Yanga kufungwa haiwezekani kwa sababu Yanga ni timu bora.
Ndio.
Tunaocheza nao wote wako underdog chini yetu, wote wadogo, wote wadogo. Bado tuko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kikubwa niwaambie na Yanga wenzangu, huyu refa aliochezesha leo sio huyu tu. Marefali wote wanaochezesha michezo ya Yanga inayofuatia huko mikoani na hapa Dar es Salaam, wana Yanga wanatakiwa tuwe na hasira kali kweli hapo uwanjani kwenye kushangilia timu yetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Marefali hawako fair na Yanga. Kama tutawachekea, mimi nawaambieni, kila siku tutamaliza mpira dakika 90 zimeisha, tumepoteza mchezo kwa sababu ya refari.
Ndio, ndio, ndio.
Tunakosa alama tatu kwa sababu ya refari.
Ndio, ndio, ndio.
Tutacheka nao mpaka lini?
Ndio, ndio. Tuite press dede. Kesho wanaita press mapema kabisa. Wanaita press mapema.
Hatuna muda wa press.
Umejuaje?
Wewe nawajua ndugu zangu, nimedokezwa na mwenezi hapa kwamba kesho mtaitwa press ya kumdiskasi refa na bodi ya ligi. Anatakiwa afungiwe. Si ndio hivyo bwana? Mimi nakusaidia kusema.
Pesa naita nani?
Kwani yeye mjuaji mambo yenu namna majambo madogo? Yaani leo hii mpaka godi subiri.
Sisi tunaongea na Yanga wenzetu.
Mpaka leo hii unaongea kwa hisia. Refa, refa. Godi, pole bwana, ndio mpira.
Zungumza sasa boli, yani kwa namna ambavyo umekiona jicho lako lilichoona dakika 90. Ni kweli refa katika mchezo wa leo?
Mimi kwa kweli dede nisiwe mnafiki. Sawa. Mimi sijaona makosa ya refa. Nisiwe mnafiki na wasipinde pinde.
Oya wewe.
Sijaona wewe usinikome. Mimi usinikome kabisa.
Oya wewe.
Mimi usinikome. Bwana dede, mimi sijaona makosa.
Oya.
Leo hii Yanga wamecheza chini ya kiwango. Leo hii hata wenyewe watasema kweli refa labda atamlalamikia. Lakini ile Yanga ambayo unaijua mimi, Yanga ile ya kile ya hamna kitu. Leo dede hamna kitu. Refa ana makosa, sema leo tu nyie kocha wenu kaita mfumo ueleweki na timu leo haijacheza. Kaingia Pacome na timu inaonekana. Kweli? Bwana tusiongee unafiki bwana.
Mimi naomba nikapumzike. Unajua ukiwa na hasira sana umeweza nikamkata hata.
Ndio, ndio.
Unajua leo nimekaa kai.
Wewe usiseme kitu.
Unaelewa? Sasa nikamkata kai baba kakata akaja kunipa lawama kwenye familia.
Yanga analia na refa. Ndio, ndio, ndio.
Hii familia yao mimi naijua, atakuja kunipa lawama. Au sababu mimi leo mkai.
Ndio. Bwana kesho.
Naweza nikatoa lungu la Osmani hapa sasa hivi nikamaliza mchezo, au sio bwana? Wewe mwache siku kwenye furaha.
Mungu atupe nini sisi?
Nimalize naye, lakini mimi alhamdulillah refa asante kwa uliyofanya.
Ndio. Sio refa asante.
Bodi ya ligi ndio umeamua hivyo. Mimi nimeona kwa sababu Kayoko alikuwa na uwezo wa kualifaliwa kati.
Ndio.
Memweka ile force official sio mara ya kwanza.
Ndio.
Mechi ya pili force official Kayoko wakati uwezo wakati anaweza kucheza.
Nyie mnapanga kama nani? Hayo mambo macheni bodi ya ligi, nyie mpange kama nani?
Baridi.
Lakini vipi kuhusiana na kocha wako kwa namna ambavyo ameipanga timu
Nyie mpange kama nani?
Kocha mbona amepanga vizuri?
Sema ukweli.
kipindi cha kwanza, kipindi cha pili,
System yetu ina flow kwa namna ambavyo mwalimu anataka.
umefurahishwa na kiwango chake?
Shekhe, nikwambie kitu. Mimi naweza nikawa natamani nione Yanga ikiprocess kwa muda mrefu.
Lakini kila mwalimu ana mbinu zake. Sisi tunachotaka mwalimu atugee kombe. Kama ana mbinu za kutugea kombe na kufikisha timu yetu mbali kimataifa, ni mwalimu mzuri. Mimi siwezi kumpinga mwalimu kwa mbinu zake. Kikubwa kwamba je, kwenye hizo mbinu zake tuna create nafasi. Ni kweli Yanga na create nafasi nyingi za magoli.
Ndio.
Kama leo tumekabwa na refari, hatujakabwa na Azam. Azam sasa hawajaweza kutumiliki. Sisi Azam waliotukaba leo ni refari. Haya, ukiacha mpango wa refari, rudi nyuma kwako mchezo uliopita. Ndivyo hivyo the same. Sisi tumeshinda mechi ya Dodoma, tumetumia nguvu kubwa.
Ndio.
Lakini refari katukaba sana. Yaani katukaba sio kidogo. Mechi zetu sisi tunachafanywa follow nyingi, kadi hazitoki wala nini.
Kwa shida
Kwa hiyo mimi kwangu nikwambie kitu kimoja, kocha wetu anajitahidi kufanya plani za kulifikia goli la mpinzani na nafasi hizo tunazifikia.
Ndio.
Nilikuwa nasoma comment hapa, wanasema bwana, nimeona nyingi wanaonyesha bwana Depu ni mchezaji wa timu ndogo, yani hivyo Kwenye michezo mikubwa hajaunguruma.
kabisa.
Wewe una kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kabisa.
Leo alikuwa na kiwango bora sana.
Hey!
Leo alikuwa na kiwango bora
maiti huyu. Unaweza kusemea maiti naweza kufufuka. Depu leo na kiwango bora. Wewe rudi Azam TV ukaangalia vizuri. Leo Depu hajaonekana kabisa. Tuliokuwa mimi na wewe tulikuwa tunaangalia mpira tulikaa hivi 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 hivi.
Ndio maana nakwambia huyu ndugu zake atanipa lawama.
Mwache,
Nishakwambia Dede huyu ndugu zake atanipa lawama.
Mwache Depu.
Amzungumzie Depu basi.
Mimi Depu yani leo mimi sijamwona. Sasa mimi na watu Mimi wachezaji wangu wote wanacheza mechi kubwa.
ambaye ndio mchezaji wa mechi kubwa. Yupi?
Wachezaji wangu kuanzia Aula, Alibasegwe, Luemba, Chama, Mwalimu, wote wachezaji wa mechi kubwa.
Mchezaji ana mechi 6 hapo na goli 6.
Lakini leo vipi?
Wewe mchezaji
leo vipi Dede? Leo vipi?
Ana goli ngapi?
Leo vipi? Nazungumzia leo, zungumzia wachezaji wangu leo vipi?
Hajaonekana kwa magoli.
Refa.
Refa ndo kwa magoli.
Ile subiri.
Ingekuwa ya Dube pale weka pale hapo uone Depo
Tumite zungu, njoo. Yanga analia na refa. Yanga analia na refa. Bwana mpira unauma, mpira una maumivu makali, lakini unatakiwa kubali matokeo. Sawa. Mpira Kaka anatoka jasho.
sana leo.
Mimi nimeweza kubishana na watu kwenye Costa. Huyu mtu mmoja nishinde? Hawezi kunishinda leo na furaha. Nimelipa 20,000 yangu imerudi kwa harari kabisa. Mlima umepungua ndugu yangu.
Ndio.
Yeah.
Ratiba sasa yako mnaendaje? Maanake nadhani kama sijakosea mnaenda Pamba Mwanza.
Ndio.
Moja kati ya timu ambazo ngumu kabisa mnawafuata. Mara nyingi game yenu inakuwa mechi kweli.
Ndio. Sasa hivi sisi ataokaa mbele yetu kwa kikosi changu Dede sikisifii, lakini Pamba kazi anayo. Tunajua akikutana na sisi anakuwa na mikazo kweli, ana mikazo, lakini kwa kikosi hichi, kwa plani ambayo sisi Simba tumekuja nayo, Pamba kazi anayo.
Hamna mfungaji. Selemani Mwalimu yuko nje, Soa kama ndio hivyo. Mwangosi vipi? Unaondoka na Mwangosi?
Twende nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kumsema mchezaji wangu hata siku hii. Ndio maana leo ukimwambia nani yule nani mchezaji wao amecheza vibaya nani Depu hawezi kukubali. Mimi mchezaji wangu no, nampa muda. Usiwe mtu unalopoka, mpe muda. Siku hiyo akashinda. Nitaeka wapi sura yangu mimi? Nitaeka wapi? Kwa mpira ni mchezo ambao unakuja mtu unamkubali, unamkataa. Kweli hichi kipindi cha nyuma Mwangosi hayuko sawa, lakini tumpe muda kwa sababu apati nafasi, acha apewe nafasi aoneshe maajabu. Basi ndugu yangu, ndio maana nakwambiaje, mechi zinazokuja ni ngumu, lakini kwa Simba ile, Simba hii utakuja tena kunioji. Mimi naondoka na kila mtu anaokaa mbele yangu.
Unaondoka na goma gani?
Yanga nalia na refa. Mashabiki.
Wewe unaendesha gari?
Mimi naendesha gari. Na beba niwapa lift yo. Niwapa lift. Oh, nimekupa lift na bado nakusimanga. Tulia wewe. Bwana huyu nimempa lift wa kwanza. Huyu anakaa hapo nimeona atapata tabu. Dede kuna huyu mwingine yuko wapi?
Bwana geuka huku. Mjeje. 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 Vipi ndugu yangu?
Huyu vipi huyu? Eti mjeje nani nimempa lift? Ndo nini?
Nipe shauri hata la refa.
Ana sauti ana.
Sisi tumerequest
hata la refa.
Sauti ana. Sauti
refa.
Maana wote mlikuwa mnamzungumzia refa. Nipe hata la refa.
Kilichotokea leo Benjamin Mkapa. Tulia basi. Kilichotokea leo Benjamin Mkapa. Refa tumtoe Kolomeo penalti katunyima. Pumbavu kabisa. Kanikela vibaya mno. Tunafika wapi?
Kwanza ile paka wapi? Nikaona unamwangalia.
Kwa nimemwangalia, nimemtolea mjicho huo. Eti ajifanye eti aoni. Eti kaka pale pale afanyifanya.
Aoni yani we mnachotafuta njia zenu za kutafuta Yanga akose ubingwa mmekosa. Fitina sisi tunaziweza.
Wakina nani hao?
Wakina nani wao wajui Sadede? Wewe Sadede wajui? Kuna watu wanatafuta njia Isaya Yanga asibebe ubingwa msimu huu. Lakini niwaambie ukweli kuhusu fitina, sisi tunazo na mizigo tunayo.
Ah, kumbe mna mizigo nyinyi.
Fitina tunazo na mizigo ndio tunapoacha mbali. Waambie, kawaeleze, tusije tukafanya sisi wakaumia. Kamwambia refa anaitwa nani refa?
Ali Mnyupe.
Kaka leo nimekutana na Kayoko pale anatoka anaongea na simu, kaambia kaka vipi fresh. Kaambia refa mwenzio kazingua. Kaambia usicheke serious, kazingua refa mwenzio. Nikamwacha anaongea na goli, sijui alikuwa anaongea na nini. Ushamba Isadede. Clear penalty upo hapa, wewe unafanya nini mwamuzi? MTFF weke sheria kuwachapa viboko. Ushafahamu eh? Wachapwe viboko 10.
Viboko vingapi?
Hey, kosa moja chapa viboko 10. Alafu unaenda kumchukua mtu huko mjeledi kweli kweli. Bwana hudumia watu. Siku kakosea Arajiga unamuita eti Arajiga, Arajiga akosea huyu nani huyu kirefa leo?
Alajiga akosei.
Mfano kaka miongoni mwa marefa bora Arajiga.
Ah, Mwichui.
Arajiga kwanza umeona?
Mwichui.
Chapa. Mpelekee moto. Ushafahamu Mwinchui piga mijeledi ya kutosha.
Kayoko.
Refa leo unampiga unamsiriba. Sababu hicho vitu vya umbavu. Subiri nikwambie kitu Isa Dede.
Lakini watu wengi wana, hata kocha wa timu ya taifa amesema kwamba performance kiujumla mechi kwa upande wa Yanga na Azam ilikuwa mbovu.
Wote mbovu. Sikiliza, ilikuwa mbovu.
Wewe unasemaje kwenye hiyo comment?
Of course unajua mechi mechi unajua mechi muda mwingine inakuwa tamu ukitoa goli.
Kiujumla ukiacha refa sasa mdindo.
Na hapo siku moja akapita Jangwani
Ushafahamu?
Ndio.
Kuna penalti ya Depu uliona hiyo? Kuna moja Depu kanyimwa, refa kavunga.
Sijaiona.
hapa, akarudi akapita Kishada.
Kwa nyinyi kiujumla mmenyimwa penalti ngapi?
Kaogopa kutoa mapema, yani refa unajua shida inapokuja wale wametishwa.
Hakujuaga kwamba mimi na visasi.
Sijui nini utaenda jela. Waache achezeshe, wakiharibu ndo wafanyie hivyo. Tuone hukumu yule atafanywa nini. Subiri.
Yeah.
Kuna barua ilitolewa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi kuhusu marefa, si ndio? Wakasema watu wamenyimwa goli la halali. Tunataka iandikwe ile barua tena, Yanga kanyimwa penalti ya halali.
Mpaka kamati ikae ya masaa 72.
Waongo tuna wao masaa 72. Na waongo kamati yao.
Ndio.
Lazima tuwaseme ukweli. Kamati yao masaa 72 waongeze 102.
Hiyo Yanga.
Wangu nimeacha hapo kwenye gari kabla. Tume.
Wallahi saa yao 102.
Nakwambia.
72 hayatoshi, unajadili nini?
Basi baba.
Huyu asimpangie tena kuchezesha mechi.
Ndio, ndio, ndio.
Muoga. Mtu ana dakika za mwisho angetoa penalti itakuwaje? Itakuwaje nini?
Unataka wale wajasiri.
Kaka ukimleta Arajiga kuchezeshi mzee wangu. Arajiga tuta tuta. Utajua mwenyewe hata dakika ya mwisho. Simba anakula goli 5 hajataka kuwaza Simba sija atafunga goli 5 hajawahi kumia tuta.
Kama majenye kama nikawazia.
Kaka nafanya interview.
Bora tulia basi.
Nafanya interview.
Wali wangu!
Mpige.
Wali wangu! Basi basi basi.
Mpige. Na refa wa leo ndio ilibidi apigwe kama hivi. Mungu afu nenda kwenu mshamba. Ila yote kwa yote ndugu yangu, marefa wanazingua na kama tukiendelea hivi mpira wetu hautozidi kukua.
Nataka unisaidie ile.
Na kutolea mfano mimi nakurejesha nyuma.
Ndio.
Simba wao walisema wamenyimwa goli.
Ndio.
Sawa, ilikuwa goli. Na Dube, nafasi ya Dube.
Lile lilikuwa goli halali.
Subiri kwambie mfano lilikuwa goli, sijasema mbona unanipiga shoti sana. Kujua vizuri, nipo makini na kujua Dede. Dede na kujua nipo makini. Huyo mfano lilikuwa goli. Na ya Dube refa huko alifungiwa kwenye kosa la mwalimu, huko kafungiwa kwenye kosa la Dube. Leo imetokea kwa Dube, imekuwaje? Watu tunataka tupate alama 3.
Sasa kamati sitakaa kumwasesi, kamati itakaa itamuasesi.
Kamati na mwasesi ndio nini, mpe hata miaka 2 mfungie.
Ndio itatukutana sasa kamati ya usiku.
Yaani unamfungia miaka 2 alafu unampa na adhabu ya mfungo wa Ramadhani, yani binafsi wa kwake.
Ndio. Ndio.
Viungu 500.
Mjeje, mimi nataka tumalize hivi.
Funga, unamfungisha, subiri kwa sasa Dede.
Nisikilize. Mjeje.
TFF na bodi ya ligi waweke hiyo sheria. Refa akikosea unamfungia miaka 2 na unampa viungu 500 peke yake afunge. Kufuturu saa 7 usiku msha.
Afunge.
Wale ndio ajabu haya.
Umesikia? Nataka uniambie, tumalize hivi. Nataka utanisaidia. Kuna ile neno ukianza kusoma swala nini ile amizu billahi wa ile nisije kaonekana kama ni mezi yake, lakini sijui.
Sawa. Minash shaitani rajim.
Nataka unianzishie alafu utaje kiukweli kabisa. Nani ambaye timu ambaye inanufaika na marefali hapa Tanzania? Tunaanza sana ile neno alafu unakuja unanijibu.
Namlani shaitani kwanza.
Ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wallahi timu gani ambayo
Sasa Dede umo kumbo.
Kumbe nifanye challenge nini?
Kidogo kidogo Alif B T S.
Eh bwana. Nini?
Alif B T C.
Alif B T C.
Jim Haim.
Upo.
Nani ambayo inabebwa kabisa, inanufaika, sio kubebwa, inanufaika zaidi.
Simba. Simba. Simba wananufaika sana na marefa.
Ingekuwa namba 1.
Tulia basi kaka, usi ushafanya interview yako.
Mwache mwache.
Simba ananufaika sana marefali sana.
Na marefali. Mechi kama ngapi unaweza kuhesabu kwa haraka tu kwa
Mbili tu zilizopita kanufaika. Mbili zilizofika kwa Singida, kaja akanufaika kwa Yanga.
Wewe?
Mimi na nini nanyonywa.
Wewe unajua.
Hii kae vizuri sinyonyi mimi. Yaani marefa.
Unanyonywa. Wewe unanyonywa.
Subiri hii special.
Shukrani.
Wewe unanyonywa.
Tunakumaliza interview hapa.
Unanyonywa.
Yaani marefa wanatunyonya maana yake yani wana
Unanyonywa. Unanyonywa. Unanyonywa.
Wanainyonya Yanga.
Yanga wanainyonya Yanga sio mimi.
Dede, wananyonywa.
Wanainyonya Yanga.
Yanga, asante.
Dede, wananyonywa.
Wanainyonya Yanga haki yake.
Dede, usirekebishe.
Sio wewe sasa.
Wewe sio mimi, wanainyonya Yanga haki yake.
Haki yake.
Jamani, wanainyonya Yanga haki yake.
Rekebisha hapo. Mbona ni barabara dede usirekebishe?
Bwana.
Wananyonywa. Sawa dede?
Bwana, wanainyonya Yanga haki yake.
Wananyonywa.
Dede.
Wewe, unajua umegundua kabisa.